Kifo chake kimeacha simanzi na huzuni kubwa katika mioyo ya Watanzania na wapenda maendeleo barani Afrika. Tangu alipofariki, shughuli mbalimbali za kitaifa zimekuwa zikifanywa ikiwa ni sehemu ya ibada, maombolezo na matayarisho ya mazishi yake yatakayofanyika kijijini Chato mkoani Geita siku ya Ijumaa tarehe 26 Machi mwaka huu.
Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema hayo uwanja wa Amani jijini Zanzibar katika hafla maalum ya kuuaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyefariki dunia Machi 17, 2021 katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam. Aidha, Rais Dr. Hussein Mwinyi ameeleza kuwa Watanzania wamepoteza kiongozi mahiri.
Kwa hakika tumempoteza mwana mapinduzi mahiri wa karne ya sasa. Alikuwa kiongozi mwenye uwezo na kipaji cha aina yake. Kiongozi kama yeye ni nadra sana kupatikana. Marehemu Magufuli alikuwa ni kiongozi aliyejipambanua kwa uzalendo wa kweli, mtetezi wa wanyonge, mwenye kujivunia na kuonea ufahari Utanzania na Uafrika wake.
Vile vile Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amesisitiza kuwa kiongozi huyo ni hidaya kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Rais Dr. Hussein Mwinyi amesema kuwa ni wajibu wa Watanzania wote kumuomba Mwenyezi Mungu ampe malazi mema kiongozi huyo.
Ni vyema tukazidi kuyakumbuka, kuyaenzi na kuyafanyia kazi kwa bidii mazuri yote aliyotuachia, ikiwa ni pamoja na umoja, amani, upendo na mshikamano miongoni mwetu, mambo ambayo alikuwa anayasisitiza wakati wote wa uhai wake. Wajibu wetu sote ni kumwomba Mwenyezi Mungu ampe malazi mema peponi.
Mapema, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi aliongoza mapokezi ya mwili wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume ukitokea mkoani Dodoma kwa ndege ya shirika la Air Tanzania kabla ya msafara wake kufikishwa uwanja wa Amani kwa ajili ya taratibu za kuagwa. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mazishi kitaifa, amesema Watanzania wataendelea kupita katika kipindi cha huzuni kubwa.
Tuko kwenye huzuni kubwa. Ni tukio lisilokuwa la kawaida sana kuondokewa na kiongozi aliyeko madarakani. Tunajua hii yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Huzuni hii tunayoipata leo ni kwa sababu tulikuwa na imani kwamba tutaendelea naye katika kipindi chote cha uongozi wake kwa mujibu wa katiba yetu.
Tunakuomba ubariki yale yote mazuri aliyofanya kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania na umjalie mbingu ya milele.
Jalie viongozi wengine wote ambao Mungu amewacha, hasa mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano. Umsaidie, umuongoze, umshike mkono, umtie nguvu ili atuongoze katika mema na baraka zako.
Mola wetu mtukufu, mpendwa wetu hayati John Pombe Magufuli ametutoka katika maisha haya ya dunia na amerejea katika ufalme wako.
Shanti ape. Om Mukam karoti vachalam mangalam hayate girim.
Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.